Jambo la muhimu sana, na naomba tulisikilize na tulichukue kwa umuhimu wake. Tulisikilize na tulichukue kwa umuhimu wake, kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi, au sio? Lakini ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti na chaguzi zote zilizowahi kupita. Ni tofauti bwana. Ehe, tutakuja huko. Ndio maana kutokana na utofauti huo, ndio maana tukasema huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kuinusuru Zanzibar. Huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kuinusuru Zanzibar. 2025 ukikaa kichwani mwako usiseme ni mwaka wa uchaguzi, sema ni mwaka wa kufanya nini? Hawajasikia wengine. Ni mwaka wa nini 2025? Mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Aliuliza hapa, kwa nini? Jamani, macho simboni, eh? Lakini mwenye macho anaona kwa nini ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Kwa sababu macho ya kweli ni tafakuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu hata kwenye Qurani katuambia, kila alipotuambia jambo katuambia, jamani, katika hili kuna mazingatio kwa mwenye kuzingatia. Jamani, katika hili kuna mafunzo kwa mwenye kuzingatia. Haya Mwenyezi Mungu kayarudia, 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 kwa sababu macho ya binadamu ya kweli ni mazingatio. Sasa sisi la kwanza, naomba ndugu zangu, na haya tunakumbushana kwa sababu tunayajua. Tumepita chaguzi nyingi, tumepita chaguzi nyingi, lakini uchaguzi wa 2020 Waswahili wanasema ulitia maji maziwani. Sasa na wao na sisi ni mashahidi. Uchaguzi wa 2020 watu 21 waliuliwa, tukaachiwa vizuka 39, vizuka 14, yatima 39. Tukaachiwa watu ambao walipata ulemavu wa kudumu 18 na watu waliotibiwa muda mrefu watu 47, na waliojeruhiwa, walioumizwa, waliohujumiwa, waliovunjiwa majumba yao zaidi ya watu 2000. Yote wanatafuta nini? Yote wanatafuta madaraka. Nyote mnakumbuka Mzee Ameri Sudi kenda kachukuliwa ndani mwake, mzee wa miaka 80 kachukuliwa mwake, kenda kateswa na watoto wadogo mpaka kauliwa. 2020 walikodi watu kutoka mpaka Burundi kuja kuwahujumu watu. Aliosimamia yale Mwenyezi Mungu akasema yashatosha aliyoyafanya, eh? Yashatosha aliyoyafanya. Mungu mwenyewe anajua, lakini katuachia mwenzake hapa Unguja. Au jamani, si kweli? Maana wakati ule huyu bwana alikuwa waziri wa ulinzi, si ndio? Katuachia.
Baada ya yote yale, kwa uungwana wetu wa Zanzibari, uungwana wa viongozi wetu wakiongozwa na mzee wetu Maalim, tukasema basi labda huyu bwana Mwenyezi Mungu alivompa, ukimwangalia bashasha yake, ukimwangalia sharafu yake, unasema Mungu alhamdulillah, labda katuletea baada ya dhiki faraji. Kumbe bwana Maalim na utu uzima wote ule aliokuwa nao, akasema nakubali kujishusha. Au si kweli jamani? Mimi nilifanya kazi na baba, sasa niko tayari kuwa chini ya mwana. Jamani, kweli si kweli? Mtazameni Maalim alivyokuwa, kweli wakuwa chini yake. Tunaingia kwenye GNU, ana maafa yote haya ya wenzake, ya ndugu zake, ya viongozi wenzake. Akaingia akasema mambo matatu tu tuyarekebishe, tujenge imani kwa watu, twende mbele. Jamani, si kweli? Tukaenda na mambo kwamba tutaingia serikali ya umoja wa kitaifa, lakini haya tuyarekebishe, yaliyotokea 2020 yasije kutokea tena. Na si makubwa. La kwanza, tuunde tume ya kuchunguza haya yaliyotokea, tujue walioumizwa wangapi, waliohusika nani, na ichukuliwe hatua. Hilo ndio la kwanza. Jamani, hilo gumu. Kama kweli ni una kiongozi, kama kweli una binadamu, jamani, hilo ni jambo gumu. 61, mwaka 61 nchi hii yalitokea machafuko, watu 68 wakauliwa na serikali ya kikoloni wakati huo, na ikaunda tume ikachunguza, na waliohusika wengi wakachukuliwa hatua. Ripoti iko hadharani, imeeleza. Leo mwaka 2025, 2020, una kiongozi unasema ni binadamu, ni mwenye nchi, anaongoza ndugu zake, anaongoza wananchi wenzake, anashindwaje na hilo kama ni binadamu? Kama ni kiongozi, linamshindaje hilo? Ndio nawaambia Mwenyezi Mungu anafanya kwa sababu. Abu Jehli alitabiriwa moto miaka 10 kabla hajafa, na wallahi hakuslimu. Kwa sababu gani? Ahadi ya Mwenyezi Mungu, inna wa'da Allahu haq. Lazima aloliweka Mwenyezi Mungu litasimama, kwamba kashasema Mwenyezi Mungu hamuongoi dhalim, au si ndio anavyosema Mwenyezi Mungu? Sijasema mimi, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba hamuongoi dhalim. Sasa jamani, hilo litufunze, hilo litufunue macho, hilo tutafakari, maana hili si kubwa. Wewe kama kiongozi umeahidiana na wenzako, linakushindaje jambo hili? Eti jamani, Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha huyu ni uko hivi. Tumefahamiana jamani? Ehe.